Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha katika kipindi cha Wisdom and Services. Tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tuna kila sababu za kusema asante kwa ajili ya ujumbe wa neno lako siku ya leo. Tunaomba tufungue akili zetu tupate kuelewa maandiko na neno lako ikafanyike uponyaji ndani mwetu, maana utuma neno lako tupate kupona, na kila neno pumzi yako nafaa kwa mafundisho. Anza nasi Bwana, maliza nasi katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen. Kichwa cha somo kinasema maono, kinatoka kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 18, na unasema pasipo maono watu wacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono watu wacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Ni vyema tujue nini maana ya maono. Maono maana yake ni picha ya ndani inayojengeka ndani ya mtu juu ya jambo analopaswa kufanya au kutenda, na matokeo ya jambo hilo huonekana kwa siku, miezi, kwa siku ijazo, siku zijazo, miezi au miaka ijayo. Ndio maana ya maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema pasipo maono watu wacha kujizuia. Ina maana ukiona mtu unashindwa kujizuia, ina maana hauna maono. Na hapa amesema watu, ina maana wanajumlisha ni rika mbalimbali, umri mbalimbali, wanashindwa kujizuia. Watu ambao ni mimi na wewe tunashindwa kujizuia. Ukiona mtu wa design hiyo, ina maana mtu huyo hana maono. Kwa hiyo mtu mwenye maono lazima utajizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utajizuia. Utajizuia kufanya vitu ambavyo vitafanya usiweze kutimiza maono yako. Ndio maana endelea anasema bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Heri maana yake ni baraka. Ina maana amebarikiwa mtu yule aishikaye sheria. Na ukiongelea kwenye sheria, sheria ni mfumo wa kanuni na taratibu zilizowekwa kwenye jamii na mamlaka kwa ajili ya kuongoza matendo yao na mahusiano yao. Ndio maana ya sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukiangalia mfumo mzima jinsi ulivyo, ukiangalia kwa upande wa sheria, sheria imeongelewa kwenye kipengele cha Wagalatia sura ya 15 mstari wa 16 mpaka wa 23. Anasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu anasema kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana na hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mipango yetu tunafanya, ni vyema hiyo mipango tunafanya iwe katika, ienende katika Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ienende katika Roho, ienende katika Roho vile sawa Mungu anavyotaka, na sio kwenda katika kimwili zaidi, na sio kwenda katika kimwili. Inabidi iende katika Roho, ienende kwa maana nyingine, ienende sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Maana mfumo wetu jinsi tulivyoumbwa sisi wenyewe wanadamu, tumeumbwa kuanzia rohoni na tukaja katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo tunaipata kutoka katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1 mstari wa Mwanzo 1 mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza hiyo mstari wa 26, nao nasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, na kwa sura yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatawale samaki baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke Aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapo hapo ukiendelea kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 unasema, sura ya 2 mstari wa 7 anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kupata picha, sosi yetu sisi tumeanza kuumbwa kuanzia kwenye ulimwengu wa roho, tukaja katika ulimwengu wa kimwili, na ndivyo ilivyo katika maono, yanaanza katika ulimwengu wa roho, zeni tunakuja kuona katika ulimwengu wa mwili. Sasa ni vyema katika maono yako ambayo unayapanga, hakikisha hayo maono yanaenenda sana mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na yanaenda sana mapenzi ya Mungu. Na ukija kipengele cha heri, anasema ukisoma hapa anasema bali anaheri mtu yule baraka. Baraka nazo zina mchakato, na ukitaka kujua mchakato wa baraka tunaona kitabu cha Kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 1 mpaka 3 nasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizao leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mchakato wa baraka pia swala la heri ambao ni kubarikiwa inakuwa ni mchakato, na mchakato mmoja hapo lazima pia uwe na uwezo wa kusikiza ujumbe wa neno la Mungu, lakini pia na kwa bidii na kulitunza na pia na kulifanyia kazi, ndio hapo utapoanza kuona baraka za Mungu. Kwa hiyo katika maono lazima utembee kwenye maono sawa na mapenzi ya Mungu kwa neema aliyokubariki kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapotembea kwenye maono ambayo sio sawa na mapenzi ya Mungu, maono hayo huwa hayafanikiwi. Na sijajua mpendwa, una maono gani ambayo ulikuwa unapanga mara kwa mara, kumbe hayo maono sio sana mapenzi ya Mungu, sio sana mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo maono yote lazima uangalie yanaendana sana mapenzi ya Mungu, yanaendana sana mapenzi ya Mungu. Na ukishajua kuwa yanaendana sana mapenzi ya Mungu, lazima ujizuie. Hata kwa upande mwingine, maono yao pia yakiwa hayaendani sana mapenzi ya Mungu, kuna vitu fulani vya Mungu hawezi kuvifanya kwa sababu anaona haendani sana mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hawezi kufanya vitu ambavyo Mungu anahitaji. Lakini kama ukiwa ni mtu wa Mungu, hakikisha kwenye maono yako unakwenda sawa na mapenzi ya Mungu. Ndipo utapoona matokeo katika yale maono unayoweka kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na ukisoma hichi kitabu cha Galatia utapata kuona zaidi hapa alipoendelea mstari wa 19 anasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, haya ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Una maono gani juu ya nafasi ambayo Mungu alikubariki kwa nayo? Yamkini labda kwenye uongozi wa serikali umeaminiwa na kupewa nafasi hiyo, lakini unashindwa kutumia vizuri hiyo nafasi, unatumia vibaya nafasi ambayo umepewa, madaraka uliopewa, ukafanya ufisadi, na mwisho wa siku unapelekea kuondolewa au taasisi kufa. Kwa hiyo maono yote ambayo unayo, hakikisha maono mapenzi ya Mungu yanatimia katika maono ambayo unayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Uasherati. Una maono gani juu ya ndoa? Wengine una maono gani juu ya ndoa katika maisha yako, juu ya ndoa, familia ambayo umepewa? Tunapoongelea uasherati, maana yake ni mtu ambaye yupo katika ndoa lakini anachepuka. Una maono gani? Kama una maono ya kuwa na familia nzuri, basi hakikisha kuwa uasherati, roho ya uasherati haichukui nafasi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utapata familia nzuri ambayo haina shida, haina migogoro, haina magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ukiendelea kusoma anasema ibada za sanamu. Maono yoyote ambayo unataka afanikiwe, lazima uwe na ibada ambazo za kumpendeza Mungu na sio za sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema uchawi. Maono yoyote ambayo unataka kuona kifanikiwa, hutakiwi kutumia nguvu za kichawi. Unaweza ukatumia kule ukafanikiwa, lakini kwa muda mfupi sana, lakini ukiwa unamtegemea Mungu utaona maono hayo yakifanikiwa kiwango cha juu sana na yatadumu milele. Haleluya. Anaendelea sema uadui. Ukitaka kufanikiwa kwenye maono yoyote, yamkini ni kufanya biashara, hutakiwi kuwa na uadui na watu wengine. Unatakiwa kuwa na amani, unatakiwa kuwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ukiwa ni mtumishi wa Mungu, hutakiwi kuwa na uadui na watu wengine, kwa sababu miongoni mwa watu wanahitaji huduma kutoka kwako. Tunaishi kwa kutegemeana, kwa hiyo hutaki kuwa na uadui. Tunaishi kwa kutegemeana, ndio maana tunatengeneza connection, tunatengeneza cheni, na kupitia kutegemeana huko ndo tunawezeshana na kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ugomvi pia, ugomvi, kama una maono hutakiwi kuwa na magomvi na watu. Hutakiwi kuwa na magomvi na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono yote ambayo unataka kufanikiwa, unapaswa kuepuka roho ya magomvi ili kuweza kuona maono yako yanachanua, yanaenda. Anasema wivu. Kuna watu wana wivu, lakini nakushauri mpendo, bora uwe na wivu wa maendeleo. Una wivu wa maendeleo. So wivu wa kurudisha nyuma, kwenda kumuua mwenzako kwa sababu kafanikiwa. Wivu wa maendeleo. Kwa hiyo ukiwa na maono, hakikisha una wivu wa maendeleo. Anasema hasira, unabidi usiwe na hasira. Maono yoyote ambayo unakuwa na hasira kwa ajili ya hayo maono, kwa changamoto labda unazopitia na watu unaokutana nao na ya kufanya kuwa na hasira. Hasira, Waswahili wanasema hasira ni hasara. Ukiwa na hasira katika maono yako ambayo Mungu akubariki, ambao unayo na unataka uone mapenzi ya Mungu akitimia, roho ya hasira iepushe katika maono. Hasira hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Epuka na hiyo roho. Anaendelea asema fiti na faraka, uzushi, usuda, ulevi. Achana mambo ya ulevi na ulafi, achana navyo vitu na mambo ya design kama hayo. Ukiwa una maono hakikisha unaepuka vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Anaendelea zaidi, anasema katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsia hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Maono yoyote ambayo unafanya na ukiona katika hayo maono matendo unayoyatenda hayampendezi Mungu, unafanya biashara, unatumia nguvu za wachawi, unafanya huduma, unatumia nguvu za kichawi, unafanya kilimo, unatumia nguvu za kichawi, upo kwenye mahusiano, unatumia nguvu za kichawi. Maono yoyote ambayo yanakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, hayo maono mwisho wake ni mbaya, anguko lake ni kubwa sana. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mtazamaji, ninakushauri katika maono yako yote, maono yako yote ulionayo, hakikisha yanaendana sawa na mapenzi ya Mungu ambayo anakupaswa kutenda ukiwa katika hayo maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana akiendelea anasema, lakini tunda la Roho ni upendo. Lazima uwe na upendo katika maono. Yamkini unataka kufungua shule, hakikisha una upendo na watendakazi wako mahali hapo, wafanyakazi wako mahali hapo, ndipo utapoona maono yanafanikiwa. Ukiwa unafanya huduma, hakikisha una upendo na hao watu ambao unahudumia, ndipo utapoona matunda. Maana upendo ndo amri kuu ambayo Mungu ametubariki kwa nao, na maandiko yanasema pasipokuwa na upendo sawa na kazi bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema furaha, lazima uwe na furaha. Roho ya chuki ina mamlaka. Chuki sio kitu kizuri. Tulioangalia kipindi cha Kain na Abel, chuki ilifanya mpaka mmoja hapo kumuua mwenzake kwa sababu ya chuki. Chuki sio kitu kizuri eh. Ndio maana hakikisha uwe na furaha. Roho ya chuki inapokuja kwako unaikemea kwa jina la Yesu. Amani, hakikisha kuwa na amani. Maandiko yanasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo amani itakusaidia katika hayo maono ili kuweza kupiga hatua zaidi kwa kiwango kikubwa.
Maana utakuwa unatembea sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uvumilivu, yamkini ukiwa na maono fulani kufanya project fulani, lakini unaona vitu haviendi vizuri na unashuhudiwa kabisa katika maono Mungu amekusudia ufanye hivyo vitu. Kwa hiyo unapaswa kuwa na uvumilivu, na shetani sehemu hiyo anagusa watu wengi sana, kwa sababu anajua na hana uvumilivu. Kwa mwisho wa siku anakata tamaa, kati ndio sehemu hiyo Mungu amekusudia kuweza kufanikiwa katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema utu wema, fadhili. Utu wema pia ni kitu kizuri sana. Utu ni kitu kizuri kuliko hata pesa. Ukiwa na utu utakusaidia katika maono yako kuweza kufanikiwa kwa urahisi kwa kiwango cha juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Fadhili, kusaidia watu, uaminifu, kitu muhimu sana. Unapokuwa mwaminifu unajitengenezea na wewe maono yako kufanikiwa na kupata connection na watu wengi zaidi, tofauti na mtu ambaye sio mwaminifu, unavunja connection, mwisho wa siku unaona maono yako hayafanikiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Anaendelea anasema upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Juu ya mambo kama hayo, kwa maana nyingine, hauwezi ukazuiliwa maono yako, maana unatembea katika kusudi la Mungu katika utendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Sijajua mpendo na maono gani, sijajua na maono gani. Ukifungua kitabu cha Yona 4 mstari wa 24, nao nasema Mungu wetu ni roho, au waabuduo wanapaswa kumwabudu wamwabuduo yeye, imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho na wamwabuduo yeye anapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Na msingi wetu sisi tumeumbwa kuanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo swala la maono pia linaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama limeanzia kwenye ulimwengu wa roho, unapaswa na wewe maono yako yaenende katika utekelezaji wa kiroho pia. Ndio hapo utapoweza kuona matokeo katika maono ambayo unayo. Otherwise huwezi kuona matokeo. Mwisho wa siku utaona tu kushindwa na anguko litakuwa baya zaidi. Hakuna maono yoyote ambayo utakafanikiwa katika maisha ambayo Mungu kakubariki kuwa nayo pasipo kutembea sana mapenzi ya Mungu. Nje hapo hayo maono yatakuwa ni feki. Utaweza kuona anafanikiwa lakini kwa muda mfupi, baada ya hapo yanashindikana, yanafeli, unaanza kutapatapa kwenda huku na huku. Kumbe kwa sababu hayo maono sio sana mapenzi ya Mungu. Ukiwa na maono sana mapenzi ya Mungu, ni lazima utembee sana mapenzi ya Mungu katika hayo maono na sio vinginevyo. Kama huna maono vile na mapenzi ya Mungu, basi utatembea sana mapenzi ya upande mwingine ambao wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utafanya biashara lakini utaenda kwa waganga, utafanya mambo ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utafanya huduma lakini utatumia nguvu za giza, kwa sababu unafanya huduma ile lakini sio kwa maono ya Mungu, bali ni kwa maono ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo usishangae mtu fulani akatumia vitu ambavyo havihitajiki katika huduma. Usishangae. Huwezi jua maono yake yapo vipi, maono yake yapo vipi, huwezi jua. Wengine anafanya biashara lakini biashara inaenda, anaenda kwa ganga. Hayo maono ni yake, lakini hayo maono haenendi sana mapenzi ya Mungu. Na ipo siku anguko lake ni baya zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Na huu ndio mwisho wa ujumbe wetu siku ya leo. Ninaomba nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, nina kila sababu za kusema asante kwa ajili ya ndugu msikilizaji na mtazamaji. Mwezeshe juu ya maono ambayo anayo, akaenende sana mapenzi yako katika maono, ili akaweze kuona matokeo katika maono sana mapenzi yako Bwana. Akiwa mtu katika taasisi hiyo, mwezeshe Bwana maono yake akaenende sana mapenzi yako katika utekelezaji, akaenende sana mapenzi yako katika biashara, akaenende sana mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Maono katika familia akaenende sana mapenzi yako, katika kutunza watoto yakaenende sana mapenzi yako, ili tukapate taifa zuri la kupendeza Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Sifa na utukufu ni kwako, maana Bwana, kabla sijaomba ushalijua hilo. Nikutakie siku njema Tutaonana tena wiki ijayo, Mungu akipenda. Amen.